Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii taarifa au hii habari ambayo kwa sasa hivi inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji la Feel Free Church kuweza kujiua, na chanzo chake inasemekana ni kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano na mke wa Masanja Mkandamizaji. So mke wa Masanja Mkandamizaji akasema basi mapenzi sasa ya kuibiaibia haya bwana ametosha. So jamaa akashindwa kuhimili kuishi bila mchepuko wake, kuishi bila mke wa Masanja. So jamaa ndo akaamua kujitoa uhai na kuacha ujumbe mrefu kweli kweli kwamba bwana yeye ameamua kujiua kwa sababu ya mke wa Masanja. Na huyu kijana alikuwa na mwanamke wake, kwa maana yake wote walikuwa wanasaliti. Kijana alikuwa anamsaliti mwanamke wake, mke wa Masanja naye alikuwa anamsaliti mwanaume wake. Kuna ujumbe hapa ambao umeweza kuandikwa hapa na hii account inaitwa Maisha Halisi TZ, ambapo anasema kwamba uovu, ameposti kwanza hapa picha ya Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake, alafu nakuja na kusema uovu unatembea sana kwa watu maarufu na kwa wanandoa, lakini huwa kuna mambo ya kujifunza kwenye kila jambo. Shetani anafanya kazi sana kupitia mapenzi, kupitia mahusiano, kupitia mali, kupitia utajiri. Ukiwa na pesa unaburuzwa kwenye mapenzi. Ukiwa kwenye mapenzi unaburuzwa kwenye pesa. Lakini kwa mwenye akili anajifunza jambo kuwa kama mliwahi kuwa na siku za furaha na za mipango mema, hebu zichukueni hizo siku kuwa ndizo za kuzitazama, ziwape msamaha, ziwape suruhu, ziwape amani, ziwape mwanzo, kuliko siku mbili au tatu za maanguko. Mimi nasimama na hii familia hii, maana kwamba mimi nasimama na hii familia, maana kila mmoja, hata mimi hapa nimekosea mengi sana, inawezekana kuliko hata mema, lakini mema machache yanatumika kama nguvu ya kusonga mbele na familia. Wote tujifunze kulikwepa pepo la uovu huu. Alafu akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema shida pepo uovu limekaa kwenye utamu. Haya bwana, eti kwamba ukisalitiwa na mkeo automatically unamchukia. Huwa kuna unafuu sana mwanamke akichepuka ndoa inaweza dumu, lakini mke okay, anasema huwa kuna unafuu sana mwanaume akichepuka ndoa inaweza dumu, lakini mke akichepuka ndoa huwa inakuwa ni ngumu sana. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo mtajua ujinga uliopo kwetu sisi wanawake. Mwanaume kusamehe mwanamke aliyechepuka ni ngumu mno, ila mwanamke kumsamehe mwanaume aliyechepuka ni virahisi mno. Why? Huyu akaja akasema kwamba na huo ndo ukweli, mwanaume hawezi kumsamehe mwanamke aliyesaliti hata iweje. Kikubwa mwanamke akifumaniwa bora avunje mahusiano na huyo aliye kufumania tu. Mwingine akaja akasema kwamba ila kama ni kweli hapana kupendwa kote kule jamani, mwanamke apewe nini sasa? Watu wanataka wapewe nini? Huyu akaja akasema haya mambo ya kuchafuliwa omba sikukute, yakikufika utajuta. Anyway, Mungu awape tumaini, yatapita tu, kwa sababu kwamba kuna vitu vya kusamehe vingine vingi tu na ni vyepesi kumove on. Anasema endeleeni kutazama mema yake, kumbe kwamba endelea kutazama mema yake, kumbe mwenzio ana pepo la kutoka nje ya ndoa. Mnazaa watoto wanne, kumbe watatu wote sio damu yako, mmoja tu ndoa kwako. Mi binafsi mtu anifanyie makosa yote nitamsamehe, ila akishaanza kunichiti tu basi hata hisia zangu kwake waga zinakwisha kabisa. Huyu akaja akasema kwamba unasimama wapi na familia hii? Tuachage utani kabisa.
Panapotokea usaliti wa namna hii ndani ya nyumba, hususan kwa mwanamke, ni ngumu sana kwa mwanaume kusahau. Tusijidanganye, hata kama wataendelea, ila jua Masanja hatokuwa na imani kabisa na huyo mwanamke wake. Mwingine akaja akasema hivyo wanaume mnajikutaga akina nani? Mnachiti kila siku tunasamehe, eti mnajihararisha kuwa bora mchiti, sio mchitiwe. Usaliti ni usaliti tu. Anasema kwamba kuvumiliana mangapi, kwamba kakuvumilia mangapi, kakusamehe mangapi hadi leo, usihesabu mabaya tu, hesabu pia na mema. So hawa kuna baadhi ya wanawake ambao wanamtetea mwanamke mwenzao kwamba bwana, wanaume mbona waga wanasaliti sana, lakini wanawake wanasamehe. Sasa iweje kwa mwanamke akisaliti mara moja tu basi inakuwa ndo chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano. Du.
Hatari sana mwanangu, unaambiwa kazi kazi.
Bwana, kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamala akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo. Naongea na wenye ni Mwanaidi Mwanga pamoja na watu chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu. Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.
Jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi vizuri wa nyama. Matukio tayari ya kulia. Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money. Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.
Choki ndugu yangu, endelea usife moyo. Okay, jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, my sweet potato. I wanna tell you my mind. Tunaelekea